Ah, Margaret.
Shem vipi?
Mbona mguu na njia?
Kwani kuna ubaya mi kutembea muda huu Shem?
Hapana, hakuna ubaya. Lakini mke wangu Janet alishaniaga kwamba anakuja kwako kusuka na shangaa wewe uko hapa.
Shem, nishamsuka na alisharudi, wala hakuna shida, ua lako liko sehemu salama.
Ah, okay.
Shem vipi? Mbona unashangaa?
Hapana Shem, sema tu nikikuona si unajua moyo. Lakini kama ningekuwa sijaoa, wallahi ningekuoa.
Shem bwana. Ah, haya.
Shem. Ah, Shem Janeti. Ah, Shem. Ah. Yaani nakuita toka ukiwa huko. Shem. Unisikii? Ah, Shem. Yaani afadhali nimekuona kwanza. Nilikuwa najiuliza nakupataje? Kama bahati tu. Sasa tunaweza tukasogea pembeni tukaongea kidogo faragha. Nina habari nzuri.
Shemeji, si uniambie tu hapa.
Usijali, mazuri bwana kwangu yakosekani. Mimi nina mazuri bwana. Ah! Bwana Shemu, unajua alikuja Zakaria nyumbani. Akaniambia kuhusu migogoro ya kifamilia. Oh, mimi na mke wangu tuna migogoro si hapa na pale. Sasa nikaangalia nikaanza kujiuliza hivi kweli shemeji yangu yule anaweza akawa na msumbufu kiasi kile? Nikaona huyu bwana aniingi kichwani.
Unajua Shem, sijakuelewa mpaka sasa hivi.
Wewe hujanielewa kivipi? Ha? Zakaria kaja nyumbani kuongelea migogoro ya familia yenu. Yaani wewe na yeye mna migogoro. Sasa mimi haikuniingia kichwani, nikaona Zakaria huyu mimi nikaona niachane naye. Eti mimi nisuluhishe migogoro yenu ya kifamilia ya ndoa? Eti wakati mimi mwenyewe matikiti kudondoka, matikiti kudondokeana, mimi mwenyewe I love you so much. Yaani ninavyomaanisha Shem, kwa kweli mimi nakupenda. Wallahi nakupenda.
Unajua shemeji, sikuelewi kabisa. Kwa hiyo tumefikia huko?
Ah, sio hivyo shemeji. Eh? Mimi alinigusia mambo ya faragha tu, mara leo mara perform vizuri, sijui nini mani, mambo si ndoa ya ndoa. Nikaona sasa hizi mbona ndo chance, wakali wa hizi kazi tupo. Nikaona nijisalimishe mfungwa kwenye gereza, naona nafsi, yani hii nafasi inanifaa shemeji. Mimi kiukweli haki ya Mungu tena niko tayari hata leo. Nyumbani unaishi pale, unakuwa mama la mamama. Wewe mwenyewe tunaelewa
Shemeji, jamii tatuelewaje? Mbona unafanya mambo ya hivyo?
shemeji nini eh? Tunampa faida nani? Nani? Jamii. Kuhusu jamii kitu gani? Jamii kitu gani? Kwanza nani hapa anayetuona? Eh? Hamna mtu, ni mimi na wewe. Sikiliza. Huyu kama anakuzingua, mbona njia iko wazi nyumbani pale kwangu, mimi niko mwenyewe tu. Be free. Be free. Mama, muda wowote, saa yoyote. Karibu. Karibu mama. Niko mwenyewe. Ndio hivyo. Shemeji yangu, fikiria. Sio muda wa kupoteza.
Basi sawa Shem, naomba unipe muda kwa hili.
Yes. Natumaini mambo yataenda sawa. Yes. Good.
Janet, safari ya wapi na begi la nguo?
Ukiona manyoya ujue imeshakuwa supu.
Hivi una maana gani lakini wewe?
Mimi na wewe tumefika mwisho. Usinitafute, usinijue.
Janet, kwani hujaongea na Stefano?
Kama wewe mwenyewe unamwamini mwanaume mwenzio, mimi mwenyewe nitashindwa vipi kumwamini?
Janet.
Haya ndo matokeo ya kile ulichomtuma.
Janet. Janet. Stefano, Stefano, uliongea nini na mke wangu Stefano?
Wow. Ah, Janeti, sijaamini na siamini. We, Janeti. Ah, we yani we ndo komando. Ulikuwa umekosea, yule sio mwanaume. Mwanaume ndo mimi sasa, yani umekuja sehemu sahihi. Mama hujafeli. Yaani hapa mama. Twende ndani, twende ndani, twende ndani. Twende ndani mama.
Zakaria mdogo wangu, mimi nimeitika wito wako. Una tatizo gani?
Kwanza kaka, nashukuru sana kwa kuitikia wito. Changamoto yangu ni changamoto kubwa sana, na nafikiri wewe unaweza ukanisaidia kama kaka yangu. Kwa sasa hapa nyumbani nipo peke yangu na mke wangu Janet ameondoka hapa nyumbani.
Sababu nini?
Amekuwa ni mtu ambaye hana sababu za msingi, ambapo nikikaa nikiongea naye amekuwa ni mtu wa hasira, mtu wa jazba kila muda. Sasa wewe kama kaka yangu nimeweza kufikishia hili jambo na uweze kunishauri nifanyeje.
Zakaria, unajua mimi sijakuelewa. Wewe umesema mkeo ameondoka. Sasa yani ameondoka, mmegombana mpaka akachukua hatua ya kuondoka au imekuwaje? Mimi sijakuelewa.
Amekuwa ni mtu wa kisirani sana. Aliingia ndani na kutoa begi lake la nguo na kuanza kunitolea maneno makali sana na kunitamkia kwamba nisimfahamu na nisijihusishe kuhusiana na yeye.
Sasa Zakaria, tabia za wanawake toka kuumbwa kwao, ukiona mwanamke amekutamkia maneno kwamba mimi na wewe kuanzia leo basi, au niliolewa kwako kwa bahati mbaya, huyo mwanamke kwa naye makini. Kwa kawaida mwanamke ana kasumba moja, yeye mema hayaoni, mabaya yanaendea usoni, mema anayaficha. Akili yake inakuja baadaye. Kwa hiyo ukimwangania baadaye atakuja kukudhuru. Ninaamini hayo nitakayokuambia yatakuuma, lakini maumivu ni tiba. Kwa unachopaswa kufanya, tuliza akili pamoja, uvumilie hili jambo, ulipe mpito. Janeti achana naye kabisa, utafute mwanamke mwingine. Ukikurupuka kwenda kuoa mwanamke mwingine, madhara yake utaishia kuoa kina Janeti wengi, ambapo mwisho wa siku jamii inayokuzunguka itakuona wewe ndio mwenye matatizo. Unanielewa Zakaria?
Nakuelewa kaka.
Kwa hiyo cha kufanya, tulia kwanza, ufanye utafiti, utafute mwanamke ambaye anakufaa zaidi ya Janeti. Baada ya hapo uoe. Mimi naamini utapata mwanamke mtulivu. Tuliza akili.
Nashukuru sana kaka kwa ushauri wako. Na ndio maana mara zote nimekuwa nikikimbilia kwako kuweza kupata ushauri na utatuzi wa matatizo yangu. Mimi nashukuru sana ise kaka.
Zakaria mdogo wangu, usikubali hili jambo kwa ajili tu ya kunifurahisha. Haya ninayokuambia hakikisha unayazingatia kweli. Fanya taratibu zote hizo katika hali ya utulivu. Naamini hutaniangusha. Hapo umenipigia simu, kuna kazi nilikuwa naenda kuifanya. Kwa kama umenielewa, mimi naomba nikaendelee na shughuli zangu.
Hata usijali kaka. Kwa kuwa umeshaweza kunishauri, mimi nashukuru na nitafanya vile ulivyonielekeza. Hakuna kitakachoharibika.
Sawa, yazingatie.
Nashukuru sana kaka.
Haina shida.
Sawa, nikutakie sawa, nikutakie siku njema.
Tuliza akili. Haya, tuliza akili.
Sawa. Margaret,
Niambie shemeji.
nimekutoa ndani kidogo tuweze kukaa hapa nje. Nafikiri ni sehemu salama kwa sababu tunachotakiwa kukizungumza ni faragha. Margaret, kwangu kumegeuka ukanda wa vita.
Una maana gani shemeji? Mbona nakuwa sikuelewi?
Ni siku sasa zimeenda. Mke wangu Janet kaondoka nyumbani na akidai kwamba tusijuane wala nisimtafute.
Sasa ndo maana nimeamua kuja kwako kuweza kuzungumza na wewe.
Hivi hasira za muda mfupi kweli Shem zikufanya ndio uchukue maamuzi ya haraka kiasi hicho?
Margaret, uzuri jambo hili alijaanza leo. Nilishawahi kukwambia kama nisingejichanganya kumuoa yule mwanamke ningekuwa nimeshakuoa wewe. Hapana Shem, sema tu nikikuona si unajua moyo. Lakini kama ningekuwa sijaoa, wallahi ningekuoa.
Shem bwana.
Margaret, natamani hata ungekuwa na mume tungebadilishana nikakupa huyo Zakaria.
Okay, sawa. Talifanyia kazi.
Basi sawa, wacha mimi niendelee na shughuli zangu. Nitashukuru sana kama majibu yatakuwa ni mazuri.
Haina shida, karibu tena.
Ah, sawa, nikutakie siku njema.
Na kwako pia.
Bye. Janet!